Familia nyingi zimekuwa na desturi ya kufuga wanyama mbalimbali na kuishi nao kwa upekee wa hali ya juu kiasi cha wanyama wale kuzoea kabisa maisha pamoja na watu wale. Wapo wale ambao wanafuga paka huku wengine wakifuga mbwa, na mara nyingi hii ni kwa ajili ya ulinzi, lakini zaidi sana wapo wanaopenda tu kuishi na wanyama hawa. Katika nchi zilizoendelea, hata zile zinazoendelea pia, wapo baadhi ya watu ambao huweza kulala na wanyama wao wanaowafuga kama vile paka na mbwa, yaani kuwa marafiki kabisa. Najua wapo baadhi ya watu wanaosikia hii ambao hawawezi kabisa kufanya hivyo. Inaelezwa kuwa mazoea yanayotengenezwa na wanyama hawa pamoja na nidhamu wanaokuwa nayo kwa wamiliki wao imewafanya wakati fulani kufanya matukio ambayo yamekuwa yakiwacha watu midomo wazi. Miongoni mwa visa vilivyowafanya watu kushangaa zaidi ni kisa cha mwaka 2018 kutoka katika taifa la Mongolia, ambapo mbwa mmoja alikuwa akimsubiri mmiliki wake katika barabara kwa zaidi ya siku 80 licha kuwa mmiliki wake alifariki miezi kadhaa iliyokushapita. Gazeti moja nchini humo liliripoti kuwa mmiliki wa mbwa huyo alifariki dunia kutokana na ajali ya gari katika barabara ile ile ambayo mbwa wake amekuwa akimsubiri, na tangu wakati huo mbwa wake amekuwa akimsubiri pale kila siku akiwa na matumaini pengine atarudi. Taarifa za mbwa huyu zilisambaa sana katika mitandao ya kijamii baada ya dereva wa taksi kusambaza video iliyomuonesha mbwa huyu kila siku akiwa amekaa na kutulia kabisa katikati mwa barabara, eneo ambalo ajali ya mmiliki wake ilitokea. Inaelezwa kuwa watu wengi katika mitandao walionekana kuingiwa na huruma na kutoa maneno ya kuonesha kuwa wameguswa na tukio lile, ambapo wapenzi wa wanyama walionekana wakiweka chakula karibu na eneo alipo mbwa yule ili walao aweze kula. Baadaye kituo cha misaada katika eneo hilo kilitoa taarifa kuwa kinawasiliana na familia iliyokuwa ikimiliki mbwa yule na pia kitamtafutia eneo jipya la kuishi endapo watashindwa kuwapata wamiliki. Hata hivyo, kama ulikuwa hufahamu ni kuwa hii si mara ya kwanza tukio kama hili kutokea. Tukio maarufu sana lilitokea miaka kadhaa iliyopita likimhusisha mbwa mwingine aliyefahamika kama Hachiko kutoka kule nchini Japan. Inaeleza kuwa mbwa huyu alikuwa kila wakati amekaa katika kituo cha treni cha mjini Tokyo kifahamikacho kama Shibu, akimsubiri mmiliki wake, ikiwa ndilo eneo alipokuwa akikutana naye. Jambo la kusikitisha ni kuwa mmiliki wake inaelezwa kuwa alifariki miaka 10 iliyopita katika kituo hicho ambacho mbwa huyo alikuwa akimsubiri. Taarifa zinasema kuwa baada ya Hachiko kufariki katika eneo hilo, sanamu ya mbwa huyu iliwekwa katika kituo hicho kama kumbukumbu na kumwenzi, ambapo maneno yaliyokuwa yameandikwa katika sanamu hiyo yalikuwa yakisomeka Hachiko forever, yani Hachiko milele. Mbwa ama wanyama kiujumla wamekuwa wakiwashangaza wengi kila wakati kutokana na matukio ya kipekee kama haya. Pengine mfuatiliaji wa makala haya umewahi kukutana na tukio la aina hii ama linaloendana na hili. Usiache kushare na sisi kupitia upande wa comment hapo chini, iwe kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Kongo na maeneo mengine ambayo makala hii itawafikia. Kwa habari za kipekee katika dunia, usiache kuwa karibu na channel hii kwa kubonyeza subscribe pamoja na notification button, yani alama ya kengele, ili tuzidi kuwa pamoja katika video zinazofuata.